Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka, karibu sana, karibu sana, karibu sana, hongereni sana, tumepata ushindi goli 2-0 dhidi ya PAOK kutoka huko nchini Ugiriki. Na kama uliangalia preview ya mechi, nilisema kwamba hii mechi tunaenda kushinda goli 3-0 na ilikuwa bado kidogo tu utabiri uende vizuri, lakini jambo kuu ni kwamba tumeshinda goli 2-0 na baada ya siku 380 katika mechi ya Ulaya Manchester United anapata ushindi kwa mara ya kwanza. Yaani tumekaa mwaka mzima hatujapata kushinda mechi yote ya Ulaya, lakini leo Ruud van Nistelrooy ameweza kuvunja huo mzizi na tumepata ushindi wa goli 2-0 na tunasogea juu kwenye table hadi nafasi ya 15. Kitu ambacho kinamaanisha kwamba sasa hivi angalau tunaanza kujikongoja na huenda tukapata nafasi ya kufuzu direct kwenda kwenye 16 bora ama kupitia kwenye playoffs. Magoli mawili ya Amad Diallo ambaye amefanya mchezo mzuri sana toka kipindi cha kwanza kilipoanza. Ndiye alikuwa mchezaji hatari zaidi leo kwenye mechi, na hata kipindi cha kwanza nilisema kabisa kwamba huyu ndio mchezaji hatari zaidi na huenda akatupa matokeo, na kweli ametuzalishia matokeo katika mechi hii kwa kufunga magoli mawili mazuri sana, goli la kwanza la header assist ya Bruno Fernandes na goli la pili ikiwa goli zuri sana baada ya mpira aliyoshinda kutokana na makosa ambayo alifanya beki ambaye alikuwa na mpira huo. Amefanya kazi kubwa sana sababu amekaba ule mpira akauchukua akaenda akapiga cover akafunga, kitu ambacho anafanya kama kabisa mchezaji ambaye anastahili kuvaa jezi ya Manchester United. Kitu ambacho nashangaa ni kwamba kwa nini Ten Hag alikuwa hamtumii? Kwa nini alimbench mwezi mzima anakaa anamchukua Antony anamwanzisha au anamtoa bench anamweka Antony badala ya kumwanzisha Amad Diallo au kumweka hata kutokea bench? Kwa kweli nilikuwa sielewi kwa nini alikuwa anafanya hivyo, lakini kikubwa ni kwamba leo amepewa nafasi na ameonyesha ubora wake, na naamini huko alipo bwana Ruben Amorim anamuona na huenda akamtumia. Naamini kabisa kwa uwezo wake anaweza akatusaidia sana kwenye kikosi kipya cha bwana Ruben Amorim atakapokuja kuongoza jahazi la klabu hii. Lakini tumeshinda, tumepata pointi 3, tumeshinda goli 2-0 na bwana Amad Diallo ndo man of the match kwangu, amefanya vizuri sana. Pia bwana Ruud van Nistelrooy, kumbuka kwamba bado ni unbeaten katika mechi zote alizopewa mpaka sasa hivi hajapoteza mechi hata moja. Ameshinda mechi ya Leicester, amedraw dhidi ya Chelsea, ameshinda leo dhidi ya PAOK na bado mechi moja ya mwisho dhidi ya Leicester City. Alafu hapo tutafunga, tutaenda kwenye international break kabla ya kusubiri bwana Ruben Amorim aje kuanza kazi Jumatatu ijayo tarehe 11. Kitu ambacho ni kizuri kwa sababu timu ikiwa inashinda, akija kocha mpya alafu timu inakuwa inashinda, maana yake ni kwamba inakuwa tayari na momentum, akija inakuwa rahisi kwake kuanza kuendelea pale ambapo timu inakuwa imeishia, kuliko timu ikiwa inapoteza alafu anakuja timu ishaanza kupoteza, inakuwa kwake inakuwa inampa wakati mgumu sana. Lakini I'm happy kama tumepata ushindi. Na nilikwambia wewe ambao hujaangalia mechi hii kwamba hii mechi ni ya kuangalia kwa sababu ni mechi ambayo nilikuwa najua kabisa kama tunaenda kushinda. Kwa hiyo najua usipoangalia utakosa vitu. Na leo kama hujaangalia mechi basi umekosa vitu, umekosa kuona ubora wa Amad Diallo. Na kushauri kwamba ukiwa unapata nafasi nenda kwenye YouTube angalia highlight za mechi hiyo, utaenjoy sana kuona soka ambalo amepiga bwana Amad Diallo. Kitu kingine ambacho nimekiona leo ni Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ameanza kurudi kwenye ule ubora wake ambao tunamfahamu. Anapiga pasi yenye macho, anapiga mashuti mazuri, anashiriki kwenye mchezo kadiri inavyowezekana, kitu ambacho alikuwa afanye mechi chache zilizopita. Kwa hiyo naona kabisa anaanza kurudi kwenye ubora wake pole pole, na naamini akija kocha mpya anaweza kumtumia vizuri na akatusaidia kupata matokeo mazuri uwanjani, kwa sababu timu yetu kweli, kusema ukweli, inamtegemea Bruno Fernandes akiwa kwenye ubora wake wa hali ya juu sana. Ikiwa kiwango chake kikishuka, timu nzima ni kama inakuwa haichezi vizuri. Kwa hiyo nafurahi kwamba Bruno Fernandes ameanza kuonesha ule ubora wake ambao tulikuwa tukiumisi kila siku. Marcus Rashford pia alipoingia amecheza vizuri sana, alionyesha kwa nini alistahili kuwa kwenye mechi hii kila siku. Na msimu huu Rashford kusema ukweli anantia moyo, afanye vibaya kama tulivyozoea, anajitahidi angalau kufanya tracking back, anashambulia vizuri. Ni kwamba tu magoli hayaja upande wake, it's a bit of luck hajapata, lakini so far so good, anafanya vizuri kutia ndani Amad na Garnacho. Na kwa kweli naamini kwamba akija bwana Ruben Amorim itakuwa rahisi kwake kuja kujenga timu hii ambayo tayari angalau imeanza kupata momentum katika mechi 3-4 ambazo zimepita ambapo hatujapoteza. Basi kwa chache kwa muda huu ni machache hayo ambayo ningependa kuongelea kuhusu mechi ya leo, na ikiwa umefurahia kuona mechi ya leo, ikiwa hujaona basi nenda YouTube angalia mechi hiyo highlights, utaona ubora wetu ambao leo tumeweza kuonesha. Lakini bado tuna shida kubwa sana ya kutotengeneza magoli ya kutosha, kwa sababu leo tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumefunga magoli mawili tu, kitu ambacho naamini tungekuwa clinical zaidi tungeweza kufunga magoli hata 4. Kwa hiyo bado shida ya kufunga magoli iko pale pale, na ni shida kubwa ambayo mwalimu anayekuja lazima haishughulikie. Next match ni dhidi ya Leicester City ambapo itachezwa katika Katika weekend hii inayofuata, na baada ya hapo tutafunga, tutaenda international break kabla ya kuja bwana Ruben Amorim. Basi hongera kwa kushinda, na naomba wakati huu nikupumzishe, nikutakie wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.